Karibu sana bana, sisi bado tunaendelea kukuletea matangazo kutoka hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Niko Mati Super Brand Limited kama kawaida yangu bwana, kwenye kaunta hii hapa nzuri kabisa. Hii leo sasa nataka nikwambie tu, utawasikia wateja ambao wameweza kuonja vinywaji ama bidhaa ya Mati Super Brand Limited, wanaelezeaje vinywaji hivi, lakini pia hebu twende tukaangalie katika baadhi ya maeneo ambao waliweka vituo vyao hawa Mati Super Brand ndani ya maonesho haya ya Sabasaba. Watu wamechangamshwa kweli kweli mpaka wamekaa vizuri kabisa. Mimi naitwa Jackson Sekete, hii ni Ndalini Media. Karibu Mati Super Brand Limited. Naam, na hapa sasa nimekutana na meneja mauzo na masoko wa Mati Super Brand Limited, ndugu yangu Gwandumi Mpoma, na hapa anakuja kutueleza kile ambacho nimekuambia awali kwamba leo tutatembelea na kuzungumza na baadhi ya wateja, lakini na maeneo yale ambayo wameweka vituo kwa ajili ya kuwachangamsha wana Sabasaba 2024. Hongereni kwanza kwa kuwachangamsha watu. Bwana, unajua watu wamechangamka, watu wamewiva.
Asante sana. Yes. Sisi watu wamewiva na sisi ndio ilikuwa matarajio yetu, kwa sababu ilikuwa ni mipango yetu toka awali kwamba tunakuja viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Dar es Salaam, sio tu kuwaonyesha watu bidhaa zetu na kuwaelewesha kuhusu uzalishaji wetu na kampuni yetu ya Mati Super Brand, lakini pia tulipanga kuwachangamsha.
Eh bwana. Aha. Safi.
Kwa hiyo lengo letu limetimia. Kila kona tukipita tunaona watu wamechangamka kweli kweli. Kwa hiyo pamoja na pale Kilimanjaro Hall ambapo tuna banda letu la maonyesho ambapo tunafanya mawasiliano kuhusu mauzo na dili mbalimbali za biashara, kuonjesha watu na kufanya mauzo, lakini pia tulihakikisha tunapatikana katika maeneo tofauti ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba hapa Kilwa Road.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maeneo hayo ni Rose Corner ambayo iko ndani pale, watu wanakula, watu wanapata strong dry gin, wanapata sedi na bidhaa zetu zingine zote. Lakini zaidi ya Rose Corner tupo pia katika jengo la JKT, Suma JKT, ambapo watu wanakusanyika pale, wanaonja bidhaa zetu, wanakunywa, wananunua, wanaburudika, wanachangamka. Sehemu nyingine ambayo tumehakikisha kwamba watu hawakosi bidhaa zetu ni katika banda hili ambapo tupo sasa hivi, ambalo ni maalum kabisa kwa mkoa wa Manyara. Watu wa mkoa wa Manyara wako hapa, ndugu zetu, tumefurahi kukutana nao, lakini wao na mabanda mengine waliopakana nao tulihakikisha kwamba pia
Naam, umeona? Wanachangamka.
wanachangamka vilivyo. Kwa hiyo na okay, kama ulivyonikuta hapa, nilikuwa najaribu kuangalia mambo yanaendelea.
Yes.
Watu wanaendelea kuburudika na vinywaji vyetu ambavyo ni Strong Dry Gin, Said Pineapple Flavored Gin, Tanzanite Premium Vodka, Strong Coffee na Thai Original Potable Spirit.
Yes. Safi. Bwana, nimemkuta Bwana Mpoma hapa, yuko kwenye banda la mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, ambako ndiko kunakotoka Mati Super Brand Limited. Ameamua kuja nyumbani hapa na mimi nimefika hapa, tumepata kitu bwana, kitu roho inapenda, au sio?
Yeah.
Kwa kweli hivi mfano hii Tanzanite nilipokunywa ni kinywaji ambacho ni kizuri na ambacho kinamfaa Mtanzania, na nilipouliza bei, kwanza bei yake ni nafuu ambayo inamfaa kila Mtanzania aweza kutumia kinywaji kama hiki ambacho huwezi hata ukiwa unakunywa unaweza kunywa dry bila kuchanganya hata chochote, sababu kinakupa na mwili unakuwa uko sawa baada ya kazi. Anayetazama na wanaopita na wakaribisha sana katika banda hili waweze kujipatia vinywaji vizuri na wavijue ni vinywaji vya aina gani ambavyo vinatengenezwa hapa Tanzania na Watanzania wazalendo.
Kwa majina naitwa Shukuru Omari. Kikweli kinywaji kiko tofauti sana, nimekunywa nimesisimka, lakini pia ukiongea na mtu haitoi harufu kama vinywaji vingine. Unaongea na mtu hajui kama umekunywa kitu gani, na madini nzuri sana. Unaamka asubuhi hauna uchovu, hauna hangover, ni unakuwa uko vizuri kabisa. Tanzanite iko vizuri. Kikubwa niwaambie Tanzania wenzangu, kama mtu hajawahi kutumia kinywaji basi hivi sasa afike dukani achukue ili aweze kutumia, maana inakufanya unakuwa tu uko fresh, uko free, haikufanyi ukawa tofauti. Unaamka asubuhi uko vizuri, haikuchoshi kichwa, iko vizuri sana.
Kwa jina naitwa Lilian Expedito, ni balozi wa Mati Super Brand. Kazi yetu kubwa hapa ni kuonyesha kila mtu ambaye yupo kwenye ile eneo ili apate kujua ladha na bidhaa yetu. Kwa mfano tuna bidhaa hapa ya Tanzanite, hii ni vodka, ni pure 100%. Vile vile tupo na Strong, hii ni dry gin. Hizi faida za hizi vinywaji ni kwamba ukinywa Hata kama ni kesho unaenda kazini, haikuachi na hangover. Unaamka ukiwa safi kabisa. Vile vile tupo na hizi za plastiki. Tuna strong dry gin, tuna sed, tuna strong coffee na vile vile kuna chai. Hizi tumeamua, kuna wengine wanashindwa kuchukua hapa kwa sababu ya kiwango cha pesa. Tumeamua ili tuwafikie kila mtu, tukatoa na hizi. Hizi ni 2000 tu kila kichupa, na hizi hapa ni 4000 4000. Hali ya wateja kiukweli ni nzuri. Upokeaji umekuwa ni mkubwa sana tofauti tulivyokuwa tumetegemea. Watu wengi wamependa ladha, wanaisifia kwamba ni bora, ni soft sana, inawacha yani wakiwa vizuri kabisa. Ndio bora wetu.
Very nice you goodie, you coffee brand, this very very nice, you cold, you I am feeling you good feeling. Tanzania is very very nice coffee. Okay.
Kwa majina naitwa Juliana Mongosi, ni balozi wa Mati Super Brand. Bidhaa zetu kiukweli zina aina tano. Kuna Tanzanite, tuna Strong, tuna Tai, tuna Coffee. Kiukweli tunashukuru kwa mapokeo ya hapa, tumepokelewa vizuri, watu bidhaa wanazipenda, wananunua vizuri kabisa. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wateja wetu waje kutesti. Tuna sehemu ya kuonjea hapa, unaonja vizuri safi. Yani tunawakaribisha wateja wetu waje kwa wingi sana. Bidhaa zetu ni nzuri, ukiwa unakunywa, mtumiaji ukiwa unakunywa hazichoshi kiukweli, hazichoshi wala hazina ile alcohol kusema kwamba utaamka na hangover, hapana, ni nyepesi kunywa. Kwa hiyo mtumiaji ukiwa unatumia haikuchoshi kunywa. Strong watu wengi wanaipenda kwa sababu cha kwanza wanaume wengi wanapenda kuwa strong. Kwa hiyo strong ndo kitu ambacho kinatoka sana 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 na wanakipenda kikweli. Mapokeo yake yamekuwa ni makubwa kubwa makubwa sana. Karibuni sana.
Nimegundua hii ndio ile kampuni iko Babati eh? Okay. Nimeona product hizi ambazo naziona kule Babati. Nimekuta kinywaji ambacho huwa kila siku lazima ninywe. Yaani kila baada ya chakula cha jioni ile nimekaa naangalia taarifa habari, lazima nigonge toti mbili nipate usingizi. Kinywaji cha Tai kina ladha ya kama vile pipikali, kama vile mint. Ni kizuri, hakikaushi kooni wala kinashuka vizuri. Ni kinywaji ambacho kwangu mimi nakitumia baada ya kula, napiga toti mbili kwa ajili ya kuyeyusha vyakula ili niweze kulala usingizi mnono.